Ndio pale akaonyesha mtumishi wa Mungu Yohana kwamba palipo na bonde patainuliwa na palipo na kilima patashushwa. Kilima cha kiburi, kiburi cha uzima, kiburi cha kujivunia huduma. Nampenda kijana mmoja aliimba wimbo, anasema, mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue.
Nipungue,
Wewe Yesu,
wewe uongezeke.
Natamani kijana huyo aliongozwa na Roho wa Mungu siku hiyo kuimba wimbo huo. Anasema, anataja maneno ya Yohana, mimi nipungue, wewe uongezeke. Kijana huyo ameimba, alipofikia mwisho, anafika mahali anasema, wewe mwimbaji usijivunie huduma yako. Wewe muombaji usijivunie huduma, mpe Mungu utukufu, sifa na shukrani apewe Bwana, sio wewe.
Ukuhubiri ni zawadi tu ya Mungu. Sisi tupungue, ongezeke Yesu kanisa.
Nani huyu anapokea jina kubwa kwa ajili ya kazi ya Mungu? Fika mahali watu watakataliwa, tuombe watu wabadilike. Pana kupokea jina kubwa, wapendwa, na kila kilima kitashushwa. Watu wenye kiburi cha uzima, watu wanaojivunia huduma zao, watu wanaojiona kama bila wao hakifanyiki kitu. Pointi ya tatu, palipopotoka patakuwa pamenyoka, na palipoparuza patakuwa pamesawazishwa. Pendo, palipopotoka, ukisikia palipopotoka patakuwa pamenyooka. Wako watu ambao wamemwamini Bwana, lakini wanamwamini ni Wakristo na wanasema wamemwamini Bwana, lakini hawajasimama sawa sawa. Watu wanaokwenda kinyume na mpango wa Mungu wanasema ni Wakristo, lakini wako kinyume. Wanasema wameokoka, lakini ni wazinzi. Wanasema wanamjua Mungu, lakini ni makahaba. Wengine ni wachawi, wengine ni waongo, wote wasiokuwa na tunda la Roho. Wapendwa, watu wasiokuwa na tunda la Roho. Wagalatia sura 5 Biblia inasema 19 pale, basi matendo ya mwili dhahiri ni haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, fitina, faraka, uzushi, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Oh, Bwana Yesu atusaidie sana. Namba moja. Namba mbili, huwapata hata watu waliookoka. Mtu aliyeokoka anaweza akajihisi ni mnyonge. Mtu aliyeokoka anaweza akajaa kiburi. Namba mbili, ni hatari zaidi kwao, kwani huwapeleka waliookoka kwenye dhambi bila kujua. Wapendwa, namba mbili hii ya kilima kitashushwa, kiburi cha uzima, watu huingia huko bila kujua, wakifikiri wanasifiwa, lakini kumbe wanaingia bila kujua. Hebu leo hii pokea fundisho hilo katika jina la Yesu. Dhambi hiyo husababishwa na mambo mawili: kusifiwa ambako hupelekea kujisifu au kujiinua. Kujisifu ni kutamka, lakini kujiinua ni hali ya ndani. Mungu wetu ni Mungu anaona sirini. Kama una tabia ya kujiinua kwa ajili ya huduma yako au kwa ajili ya kazi yako. Yule kijana ameimba vizuri sana, mwishoni pale anasema, wewe muombaji usijivunie huduma yako, wewe mwimbaji huduma yako si kitu. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuangalie Injili ya Luka sura 14 mstari wa 11. Twende tuanze mstari wa 7. Biblia inasema hivi: akawaambia mfano wale walioalikwa, alipoona jinsi walivyochagua viti vya mbele, akasema, ukialikwa, ni Bwana Yesu huyo, anasema ukialikwa na mtu harusini, usiketi kiti cha mbele, isiwe kwamba amealikwa mtu mwenye kustahiwa kuliko wewe, akaja yule aliyewaalika wewe na yeye na kukuambia mpishe huyu, ndipo utakapoanza kwa haya kushika mahali pa nyuma. Basi ukialikwa, nenda uketi mahali pa nyuma, ili ajapo yule aliyekualika akuambie, rafiki yangu, njoo huku mbele zaidi. Ndipo utakapokuwa na utukufu mbele ya wote walioketi mahali pa. Oh, haleluya! Ndugu zangu, anasema ukialikwa usiendi kukaa kiti cha mbele, kaa kiti cha nyuma. Kwa sababu ukikaa kiti cha mbele anaweza akaja mtu ambaye anaheshimika kuliko wewe. Sasa yule mwenye sherehe atakuja, atakuondoa pale, atakurudisha nyuma. Halafu wewe utarudishwa nyuma, yeye atapelekwa mbele huyo mwingine. Lakini ukikaa nyuma, yule aliyewaalika atajua thamani yako, atakuja atakuondoa pale nyuma kwa heshima na taadhima, atakupeleka mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, hii ndiyo siri aliyotupa Bwana Yesu. Tena jambo anasema Yesu mwenyewe. Kwa Yesu hafurahii kwa watu wanaopenda kujiinua.
Ndipo pale anatutumia Yohana mtumishi wa Mungu, kila kilima kitashushwa, kila kilima kitarekebishwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Kumekuwa na tabia ya watumishi wa Mungu wanapewa majina makubwa kama nilivyosema. Mimi nawashauri wasiyakubali hayo majina, narudia tena, mimi siyataji, lakini wanajijua wenyewe. Hicho ndicho kilima, hicho ndicho kiburi anaposema Nabii Isaya kwa habari ya Yohana Mbatizaji na kazi iliyomleta. Kwa kweli mpaka Mungu anaona bora atangulize mtu atakayezungumza mambo haya ili kuwarekebisha watu wenye concept hiyo, watu wenye tabia ya kujiinua. Wewe unasema Bwana Yesu asifiwe, lakini unapenda uwe juu tu. Wewe unasema Yesu Kristo ni Bwana, lakini wewe unawaona wengine. Oh, Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa kweli mpaka Mungu anawatuma kwa ajili ya kazi moja, kuandaa mapito ya Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ndio maana Yohana alipomuona Yordani akasema maneno makubwa, alijishusha. Sisi watumishi wa leo limekuwa ni gumu sana jambo hili, lakini ni wazi kwamba Bwana Yesu alizaliwa kwa muujiza kuliko Yohana, lakini naye anamuinua Yohana, na ndio maana Yohana naye akamuinua. Ndugu zangu, Yohana Mbatizaji ndiye aliyesema maneno Bwana Yesu hata kama alimshinda miezi mitano. Katika Injili ya Yohana sura 1 mstari wa 29, Biblia inasema siku ya pili yake amuona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Huyu ndiye niliyenena habari zake, ya kwamba yuaja mtu nyuma yangu ambaye amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu. Yohana alikwenda mbali zaidi na kusema haya katika Yohana sura 3 mstari wa 30, basi hii furaha yangu itimie, yeye hana budi kuzidi, bali mimi nipungue. Haleluya! Oh, narudia tena, hicho ndio andiko kuu la somo langu hili. Basi hii furaha yangu itimie, yeye hana budi kuzidi, bali mimi nipungue. Wapendwa, mara nyingine wako wachungaji huwaachia watu makanisa ili waende kusoma vyuo. Bwana, shika kanisa langu ili mimi naenda chuo, Bible school. Anaenda kule mwaka mmoja miwili. Wako wengine wakirudi wanakuta yule aliyemwachia amelibadilisha kanisa. Kanisa halimtambui tena huyo aliyekwenda kusoma. Ameshawajenga, amewabadilisha wale watu, wakija wanamuona kama kidudu tu. Lakini huyu anasema Bwana Yesu asifiwe. Ni hatari ndugu zangu. Paulo mtumishi wa Mungu anasema katika Wafilipi 2. Hebu tuangalie Filipi 2:3-4. Biblia inasema hivi: msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu na amhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake. Kila mtu asiangalie mambo yake, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine. Iweni na nia hiyo hiyo. Oh, haleluya! Iweni na nia hiyo hiyo iliyokuwemo ndani ya Kristo. Ndugu zangu, kijana aliyeimba wimbo huu, mimi nasema Mungu ambariki, alipata mafunuo mazuri. Mimi nipungue, yeye ainuliwe. Hebu tumalizie, tunajifunza somo kubwa kwa Yohana Mbatizaji kuwa hakuna mtu wa kujiinua na kujikweza. Pamoja kwamba hakuwa mtu wa kujiinua na kujikweza, Yohana huyo hakuwa mtu wa kujiinua na kujikweza, pamoja na kwamba Bwana Yesu na wanafunzi wake walimkimbia na kumfuata Bwana Yesu, jambo ambalo aliona ni sawa tu. Wewe fikiria, mpaka wanafunzi wa Yohana wanamuacha kwa sababu amesema yule ni bora kuliko mimi, lakini akaona ni sawa. Lakini wewe leo unaachiwa kanisa, mwenye kanisa ameenda kusoma, akirudi unampindua miguu juu. Watumishi wengine siku hizi hawawezi kujishusha, kwani tunapenda majina makubwa tunayopewa na watu na kujipa wenyewe. Ndugu mtumishi wa Mungu, ukiona mambo makubwa yanafanyika, yanatendeka katika huduma yako, pendwa katika Bwana, sifa na utukufu mrudishie Bwana. Hata kama viwete wanatembea, viziwi wanasikia na vipofu wanaona, mpe Bwana utukufu, sifa na shukrani mrudishie. Sifa zote mwachie Alfa na Omega, yeye anayejua mwanzo wetu na mwisho wetu. Siku moja Bwana atasema, ondokeni sikuwajua. Sio kwamba asema ondokeni siwajui, ondokeni sikuwajua. Kuna andiko la kutisha ambalo ni neno la Bwana Yesu mwenyewe katika Mathayo 7:21 23. Mathayo 7, tuangalie neno la kutisha. Mathayo 7:21 22. Oh, haleluya. Si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa Kwa jina lako hatukutoa pepo? Na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe. Ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Wapendwa, maovu wametenda lini hao? Lakini kwa sababu walichukua utukufu wa Mungu, walichukua utukufu wa Mungu. Ondokeni, sikuwajua. Jambo la kuangalia sana kwa mtu wa Mungu ni kuwa mwangalifu unaposifiwa kwa kazi ya Mungu. Kumbuka wewe sio mtendaji wa miujiza hiyo, isipokuwa wewe ni mtumwa asiyestahili malipo. Wewe umetumwa tu kusimamia kazi ya Mungu. Usipokee jina lolote la kukuinua. Muinue Alfa na Omega, Yesu Kristo tu. Usije ukafika mbele zake akakwambia ondoka, sikukujua. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, nasema asante kwa ajili ya fundisho hili. Lakini fundisho hili Bwana, najua ni fundisho zito, lakini Baba, nipe hata mimi mwenyewe kujifunza katika hilo, na wote wanaolisikia Mungu wetu tukajifunze, ili siku ile tusifike tukakataliwa. Katika jina la Yesu tunaomba tukiamini, amen.